Ni SK.
Naitwa Ali Omari Mbegu. Ndio. Tulipokea simu majira saa 12 kama na dakika 20. Baada ya kupokea simu kwamba maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani kuna moto, tukajiandaa kama sisi tukaweza kuja katika eneo la tukio, ila tumekutana na changamoto nyingi sana ambazo zimetufanya mpaka tumeweza, hatujachelewa, ila changamoto ndio zimetufanya kama kikwazo kwa kufika mapema hapa. Ila tunashukuru Mungu tumeweza kufika na tumefanya zoezi kwa ukamilifu na tumefanikiwa kuzima na kuokoa baadhi ya mali na raia pia.
Changamoto gani ambazo mmezipata?
Changamoto za kwanza, barabara. Huku kwa Mnyamani barabara nyingi zilikuwa mbovu. Tumepita barabara zaidi ya 4. Barabara ya kwanza imeshindwa kupitika tukarudi, barabara ya pili tukashindwa, barabara ya tatu, barabara ya nne mpaka tukapata mwenyeji akatupitisha huko vichochoroni njia zingine na kuweza mpaka kuweza kufika hapa.
Na changamoto za site ni zipi?
Changamoto za site za hapa kazini, raia. Raia ukiwaambia bwana mkae mbali na eneo la tukio kwa sababu ni moto wa gesi, unaweza mdoto kalipuka, unaweza jambo lote likatokea. Naona bwana raia kaeni mbali, raia wanakuwabishi kusogea. Vile vile tumefika hapa tumepigwa mawe na raia, naona wakudai kwamba tumechelewa bila kujua kwamba kuna changamoto nyingi baba ambazo tumekutana nazo mpaka kuweza kufika hapa.
Ni kipi kiliwachukua muda mrefu kuuzima moto mlipofika hapa?
Jambo kubwa ambalo limefanya mpaka tumechoka kuzima moto ilikuwa huu moto ni wa moto wa gesi. Moto wa gesi huwezi kuzima mpaka uzime gesi, kwa sababu ukiwa unazima zaidi utakuwa unamaliza maji tu. Lazima bomba lifungwe au kama ni gesi ifungwe ndio muweze kuzima. Ila baada ya kufika hapa, jambo la kwanza ambalo tulifanya, baadhi ya nyumba za karibu ambazo zilikuwa zimeshika moto na pamoja na matransformer ya umeme tulifanikiwa kuweza kuzima na kusubiri bomba. Baada ya bomba kufungwa tukaendelea kuzima na sehemu zingine.
Tuambie jina lako.
Mimi naitwa Ali Omari Mbegu. Cheo changu mimi ni fire driver, pia ni fire pump operator.
Asante sana.
Okay.
Mimi nikushikie.
Naitwa Mohamed Musheka Duguda, ni kamanda Fire Gari la Night Support. Wakati tunafika hapa, tukio lilikuwa ni moto ulikuwa ni mkubwa sana, na chanzo cha moto ilikuwa ni mama lishe. Mama lishe ndio chanzo cha moto alisababisha, alikuwa anapika. Baada ya kupika ile gesi ikawa imevuja, ikawa imevuta, maana gesi na moto kuna mvutano fulani unatokea, ndo moto ukawa umeweza kuwaka. Si labda ile excavator
Labda nyinyi mlipofika iliwachukua muda gani kuzima ule moto?
Tulivyofika hapa ilichukua muda kama dakika 30 hivi au 35 kuweza kuzima moto.
Kwa nini labda?
Kwa sababu ya ukubwa wa mfumuko wa gesi ulivyokuwa unatoka ndani ya ile bomba. Sababu gesi ndio ilikuwa inatoka na moto kuweza kuwaka sana. Na maana baada ya kufunga gesi kule Songasi ndio moto tumeweza kuzima.
Unajua naumwa macho mimi kidogo niwe zeru zeru.
Pole. Tunaomba tuambie kamanda kuhusiana na hili tukio la moto, kuna madhara gani ambayo yamejitokeza mpaka sasa?
Hakuna madhara makubwa zaidi ya uharibifu wa miundombinu. Kama mnavyoona bomba lilipasuka kasababisha moto. Hakuna madhara makubwa zaidi ya uharibifu wa miundombinu, lakini na vibanda vya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao vilikuwa pembeni ya hilo bomba hapo au kando kando ya reli.
Kuna wananchi wamelalamika kuibiwa mali zao, labda mshapata taarifa?
Malizana.
Sisi kama jeshi la polisi tunasikia tu kwamba watu wanalalamika, lakini hakuna tukio la wizi ambalo tayari limeripotiwa katika kituo cha polisi. Kwa hiyo kama kuna walioibiwa basi wafike kituo cha polisi na kutoa taarifa zao ili tuweze kuchunguza na kukamata hao watu ambao wanasadikiwa kuiba hivyo vitu vya hao walioibiwa.
Labda ushauri wako nini kamanda kwa wakazi wa maeneo haya kutokana na tukio hili?
Ushauri wangu kwa sasa hivi, kwa sababu moto umeshadhibitiwa, umezimika, waendelee kuishi kwa amani kama ambavyo wamekuwa wakiishi siku zote.
Kwa jina naitwa Maktubu Yahya, ni operator kama operator aliyopasua bomba hapo. Kinachonisikitisha huu ni uzembe wa hali ya juu. Kuna foreman. Sawa, kuna engineer. Hapo bomba limekatiza. Engineer alikuwa yuko wapi? Foreman alikuwa yuko wapi? Excavator hawezi, operator hawezi kufanya kazi bila kuwa na foreman. Huu ni uzembe.
Unapochimba chini kuna warning tape, ina maana warning tape hakuiona mpaka anapasua bomba. Hasara ngapi? Hasara ngapi imeingia hii? Tunasikitika, tunapata uchungu sana kuona hasara kama hizi. Hizi ni mali za umma zinateketea pasipokuwa na sababu. Mtu mmoja anasababisha uzembe wa hali ya juu namna hii. Hivi vinabidi engineer kwanza aelezee alikuwa yuko wapi, foreman alikuwa yuko wapi mpaka kitu hichi kinatokea. Asanteni sana.
Nini mmewapiga mawe fire?
Fire hawajapigwa mawe.
Hamna fire inapigwa.
Fire hawajapigwa mawe. Fire hawajapigwa mawe.
Kwanza hii fire ndio ya kwanza kuja, umeelewa? Hii ndio imetusaidia.
Hii ndio ya kwanza. Na tunashukuru kampuni ya Support.
Na ndio respect.
Tuambie kuhusu fire. Majina yako?
Hii fire, mimi naitwa Juma Abdalla aka DJ Mabaga, raia wote wanafahamu utawala. Umeelewa? Yaani fire sinaweza tukasema kwamba respect, naipigia saluti. Umeelewa? Yaani imekuja muda mwafaka, kwanza imepotea. Umeona imepotea mpaka imefika hapa. Imehangaika, imeshughulika hapa mpaka ikawapigia wenzao ikaja hapa. Lakini fire sina respect. Hamna fire iliyopigwa mawe hapa. Unaona? Na mimi ndio ninaboresha ulinzi hapa unavyoniona. Na nimewatia salala ingawa ndugu zangu, lakini nimewatia salala wengi hapa. Na nina kesi kesho ya kusomewa na watu. Umeona bwana? Lakini kusema kwamba fire hatuilaumu, ila uzembe hawa madereva nini hawa?
Excavator.
Ehe, hawa wazembe. Kila sehemu kuna nembo ya gesi.
Yeah.
Kila sehemu kuna nembo ya gesi. Sasa kipindi wanatoboa walikuwa wapi? Hawaelewi.
Na akaambiwa dereva ni mwenzake.
Umeona?
Asante. Na wewe kaka tuambie, tutajie majina yako alafu kaka weka, ngoja tuongee na huyu.
Licha ya kuambiwa bomba la gesi mheshimiwa, bomba la gesi, kabla hujaifikia bomba la gesi
Kwa jina anaitwa Fatah Hussein.
Subiri kaka.
kuna warning tape.
Ngoja basi ongee moja moja.
Bomba la gesi likilala hapa juu kuna warning tape, ina maana hamjaiona?
Subiri anko tuongee na wewe. Tutajie majina yako.
Kwa jina anaitwa Fatah Hussein. Wakati yule dereva analeta ile mashine yake kuja kuchimba pale kijiko kile, ameambiwa kabisa ni wenzake, "Eh bwana, umeona hiki kibao kiko hapo? Usilete kijiko hapo, ni makamba kuja kusema kuchimba hapo. Ukichimba hapo ni makamba kosa. Kuna nini imepita hapo? Unaona, kuja kuna bomba limepita la gesi." Akasema haya sawa. Baada ya kuchimba, amefikia hatua ya kusema kutoa ule mchanga ambao umedondokea mle. Ameambiwa usitoe huo mchanga, lakini yeye kapeleka, alivyopeleka ndo akatoboa lile bomba.
Mwanangu kapotelewa na mtoto wake, kweli ongea.
Na alivyobomba, alivyolitoboa, yeye cha kwanza alichokifanya ni kukandamiza pale pale, akaambia watu stambaeni, tayari nishatoboa. Alivyorudisha nyuma, kavunja mlango, kakimbia yeye, unaona. Kwa hiyo wananchi wakaendelea kupata nini? Kupata tabu mpaka sasa hivi Makamba ndo kama hivi, hasara zote hizi. Sisi hapa tulipo Makamba tumeingia hasara. Na hatuelewi Makamba mpaka sasa hivi tutafanya biashara gani. No.
Kuna watu labda wamejeruhiwa.
Katika watu ambao wamejeruhiwa labda Makamba kwa kesho ndo tuanze kuangalia Makamba, kwa sababu watu walikuwa wamechanganyikiwa, walikuwa hawajielewi. Kila mmoja alikuwa anakimbia, wengine wanaacha familia zao, wanakimbia anajisalimisha na alichokuwa nacho. Ndio hivyo.
Sawa, mama na wewe tuambie kidogo ulichokishuhudia na hali ilikuwaje. Tupate kutoka kwako alafu tuambie na wewe.
Nilichokishuhudia.
Mimi naitwa Nuru Shabani. Mimi maombi yangu naomba tu atusaidie tu kutengenezea hicho kibanda tupate kujihifadhi. Maana hapa tulipo tumbakia hatuna hata kitu. Hapa deni ndio vando iloni nilobakia nalo, kabati zangu zote mbili zimechukuliwa, nguo za wanangu zote zimebebwa ndani, mavitanda vyote wamechukua. Kwa hiyo naomba tu atufanyie msaada, serikali tufanyie msaada sisi. Hapa tulipo hatuna hata kitu, tumebakia vile vile. Hatuna hata kitu.
Okay.
Mimi nikushikie.
Naitwa Mohamed Musheka Duguda, ni kamanda fire gari la night support. Wakati tunafika hapa, tukio lilikuwa ni moto ulikuwa ni mkubwa sana, na chanzo cha moto ilikuwa ni mama lishe. Mama lishe ndio chanzo cha moto alisababisha, alikuwa anapika. Baada ya kupika ile gesi ikawa imevuja, ikawa imevuta, maana gesi na moto kuna mvutano fulani unatokea, ndo moto ukawa umeweza kuwaka. Si labda ile excavator
Labda nyinyi mlipofika iliwachukua muda gani kuzima ule moto?
tulivyofika hapa ilichukua muda kama dakika 30 hivi au 35 kuweza kuzima moto,
Kwa nini labda?
kwa sababu ya ukubwa wa mfumuko wa gesi ulivyokuwa unatoka ndani ya ile bomba. Sababu gesi ndio ilikuwa inatoka na moto kuweza kuwaka sana. Na maana baada ya kufunga gesi kule Songasi ndio moto tumeweza kuzima.
Mimi kwa jina naitwa Sadiki Juma bwana. Sisi hapa ni nyumbani kwetu kama unavyoona hapa tumeunguliwa na kila kitu. Lakini hapo mchezo wa mwisho tulikuwa tunatetea tu mali zetu hapa. Askari hapa ametupiga tu bila hatia wala nini. Tulikuwa tunaelekeza basi zetu kwa nyumbani kwetu tunatetea mali zetu hapa, maana kuna watu walikuwa wezi wanaiba.
Makini hapa tumeelekeza, kuna blaza yetu amempiga hapo, yupo zake hapo plani hapo hospitali ya plani. Alizimia muda dakika nusu saa nzima, kaamka sasa hivi. Na mwenyewe unavyoona mimi amenipiga hapa vibaya vibaya. Na askari wezi amemuibia blaza simu yake.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.